Kupitia kwa ujumbe kutoka kwa ofisi ya mkuu wa sheria Amos Wako, sasa serikali kufuatia tangazo la kutaka washukiwa hao sita kujiwasilisha mbele ya mahakama ya ICC tarehe 7 Aprili, imesema kuwa itapinga uamuzi wa ICC wa kutaka sita hao kujitokeza kwa kusema kuwa utaratibu ufaao haujafuatwa kwa mujibu wa mkataba wa Roma. Na sasa baraza la mawaziri linaloshughulikia masuala ya mahakama ya ICC baada ya kukutana adhuhuri ya leo limetangaza kuwa serikali sasa itahusika na ICC moja kwa moja badala ya kutwika jukumu hilo kwa mawaziri mbalimbali ambao wamekuwa wakizuru nchi moja hadi nyingine kwa kutafuta uungwaji mkono dhidi ya ICC na hivi kuonekana kuangamiza ziara hizi za diplomasia ya kiguu na njia. Huku makamu wa rais Kalonzo Musyoka akiwa na mawaziri Sally Kosgei, Profesa Helen Sambili na Njeru Githae jijini New York, Marekani kwa Umoja wa Mataifa kuwasilisha barua ya Rais Mwai Kibaki inayotafuta kurejeshwa kwa kesi za sita hao humu nchini ili washtakiwe katika mahakama za Kenya. Hatua ya ICC ya kutaka sita hao kujiwasilisha tarehe 7 Aprili imeonyesha tu kuwa jitihada za Kalonzo kusihi mataifa mengine kuunga mkono Kenya zimeambulia patupu, bila ya kusahau mamilioni ya pesa zilizotumika. Awamu ya kwanza ya diplomasia hii ya kiguu na njia, shilingi milioni 31 za mlipa ushuru zilitumika, na awamu ya pili milioni 35 bila hata ya kufua dafu. Kalonzo na mawaziri wengine wametumia mamilioni ya pesa za umma kwa kusafiri toka Afrika Kusini, Gabon, Libya, Nigeria, hata Bosnia, Lebanon, Brazil na kwingineko na kuambulia patupu.
Tungependa vile vile kusisitiza kwamba tungependa kumuomba
Muungano wa KPTJ pia umechangia mjadala huu ulioko vinywani vya Wakenya na kuulaki uamuzi wa ICC kwa pamoja na kukashifu ziara za maafisa wa serikali
rais, kama Wakenya tunaomba kwamba ule ubadhirifu wa hela kwa kupitia zile shuttle diplomacy ambazo zinafanywa na Bwana Kalonzo Musyoka zikome na warudi nchini na vile vile kuwajibika kwa mbinu hiyo.
na kutaka washukiwa hao kujiuzulu mara moja hadi kukamilishwa kwa kesi zao.
Tungependa kumuomba rais na waziri mkuu kuwaondoa mamlakani wale ambao bado wanaendelea kuhudumu, kwa sababu ya kwamba kuendelea kuhudumu kule katika mamlaka ya umma kunaendelea kuhujumu au kutoa dhana ya hujuma ya mamlaka walionayo kwa sababu ya kushiriki katika maamuzi ambayo yanazingatia masuala ya ICC.
Kufikia sasa serikali ya mseto imegawanyika kuhusu kurejeshwa kwa kesi hizi humu nchini, huku wandani wa waziri mkuu Raila Odinga wakisisitizia kusikizwa kwa kesi hizi huko ICC badala ya hapa nchini. Haijulikani iwapo ICC itakubaliana na matakwa ya Rais Mwai Kibaki ya kuhamishwa kwa kesi hizi. Carol Ndere, KTN Leo.